Samburu.
Na wadau katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa wamekongamana katika chuo kikuu cha Mombasa almaarufu Tum kwa warsha na mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kutunza mazingira ya baharini. Wanafunzi zaidi ya 75 kutoka mataifa ya nje wanashiriki mafunzo hayo. Francis Mtalaki naye pia vilevile ashafika hapo, anashiriki kwa kufuatilia ile ya kujuza wewe mtazamaji, na ni bora niungane naye kwa hivi sasa ili atufahamishe labda pengine ni masuala gani ambayo ni ya kimsingi ambayo yameweza kupewa kipaumbele ama ni masuala gani ambayo yameleta utata katika kongamano hilo.
Na asante sana Rashid. Kwa sasa warsha hii tayari imekwisha ng'oa nanga ama kongamano hili la siku 7 ambalo pia linajumuisha baadhi ya wadau kutoka mataifa mbalimbali. Kiweza kuangalia nyuma yangu tayari shughuli nzima imekwisha anza na inatoa fursa kwa baadhi ya wadau pamoja na wanafunzi walioko katika chuo hiki cha Tum kuweza kupata mafunzo kuhusiana na masuala ya uchumi wa bahari na maziwa. Na ukiweza kuangalia pia vyuo mbalimbali kama kile cha Pwani kimeweza kujumuishwa hapa. Kwa hivyo vyuo vyote vilivyo katika pwani ya Kenya pia vipo hapa kuweza kupata mafunzo hasa katika masuala haya yanayohusiana na teknolojia. Na kwa sasa nipo na chancellor wa shule hii chuo hiki cha Tum hapa, ningetaka kuzungumza naye, tueleze labda umuhimu hasa warsha hii, na nimeweza kusikia baadhi ya masuala ambayo yameweza kuzungumzwa kufikia sasa ni kuweza kuwa na mtaala wa kuhusiana na masuala ya bahari.
Mimi naitwa Professor Leila Abubakar, ndiye Vice Chancellor wa Technical University of Mombasa, na sisi ndio tutakaokuwa na hicho kikao hichi cha hiyo summer school ambayo tunaifanya pamoja na University of Michigan huko USA. Hii summer school siku zote ni Coastal Ocean and Environment Summer School, na ni training ama tunawapatia washikadau wetu ambao wako kwenye wanaosomea taaluma za ubaharia, taaluma za oceanography, mambo ambayo yanahusiana na bahari na tabia nchi ambazo zinapatikana kwenye hii bahari yetu. Sasa hizi taaluma hizi hawa wanaosomea tunawafundisha mambo mapya ambayo yanatokea ulimwenguni kuhusiana na sayansi hii ya ubaharia. Ndio maana unakuta wanafunzi wetu sasa wametoka kwa nchi 17 wako hapa, kutoka na hii tunaita West Indian Ocean Region, kutoka Somalia mpaka South Africa, wote wako hapa. So kuna watu kutoka Mozambique, Mauritius, Madagascar, Reunion, Somalia, na wengine pia wametoka Germany pia wako hapa, wengine wametoka France wako hapa, na nchi 10 kwa takriban nchi 17 wamekuja kufundishwa na hii. Na siku zote hii summer school inafanywa West Africa. Hii ni mara ya kwanza inafanywa hapa Afrika, na Kenya ndio iliyochaguliwa kuwa ndio watu wa kwanza kuweza kuihost ama kualikwa na kuifanya hii summer school. Kwa hakika tunajivunia, na kama mnavyojua serikali sasa inapigia upatu sana mambo ya blue economy ama taaluma za mambo ya baharia, na tunataka kuhakikisha hawa wanafunzi wetu wa nchi zote wanajua mambo ambayo yanaendelea.
Na pia kuna swala la utunzaji mazingira hasa kwenye bahari. Ni kipi ambacho labda mnalenga katika kongamano hili la siku 7?
Kama ninavyosema, kuna mambo mengi ambayo ama kuna hatari nyingi ambazo zinatufanya sasa sisi tunapata shida kutokamana na hii mambo ya ubaharia. Mwanzo kitu kikubwa ni teknolojia ambazo tunazitumia. Teknolojia tunazozitumia ni za zamani sana, zishapitwa na wakati. Sasa kwa training hii itatufanya pia tujue zile technologies ambazo zinatakaniwa sasa tuanze kuzitumia. Mambo ya mazingira, plastics, kwa hakika nchi yetu imejaribu sana kuzuia hii mambo ya plastic ambayo pia ilikuwa ni kitu ambacho kinatuumiza sana na inapunguza idadi ya mazao yetu na samaki ambao wanaweza kupatikana. Lakini kitu muhimu hivi sasa ni kujua maendeleo ambayo yako nchi nyingine wanafanya nini na vipi na sisi kama Kenya tunaweza kupata faida na hizi masomo hayo, na sisi pia tuweze na sisi kuwa kama wale wenzetu ambao wameweza kuendelea zaidi katika hii taaluma ya baharia.
Asante, labda tukipata muda mwingine tuambie hapa, labda kuna swala la vijana kujihusisha na sekta hii ya masuala ya bahari. Hawa vijana unaona watakuwa na mchango upi hasa kuhusiana na hili kongamano?
Kwa majina ni Professor Peter Gichangi, Deputy Vice Chancellor wa Academic Research and Extension. Kwa vijana kuna manufaa zaidi. Ukiangalia blue economy, vile unaweza kuharness ile kitu kwa ocean, ni muhimu sana. Masomo ile tunapatia hapa kama wanafunzi ndio sasa wata weka into practice. So it's extremely important. It is extremely important that the young people participate. First, I would like to mention, as the ocean, this region serves about 65 million people. So it is very, very important for our development. Number two, in terms of the new technologies, our Vice Chancellor has talked about new technologies. Number three, networking. How can young people interact with others so that they are able to then run what is new in the field? Asante.
Asante sana kwa muda wako. Na ni baadhi tu ya wadau ambao wamehudhuria kongamano hili. Ni jambo ambalo tutaendelea kulifuatilia kwa kina kuhusiana na kongamano la siku 7. Umesikia zaidi ya mataifa 17 yapo hapa kuweza kuhudhuria kongamano hili, hasa katika masuala ya baharia. Na kufikia hapo sasa, mimi ni Francis Mtalaki na kupeleka mapumzikoni. Nitakuacha na picha hizi, lakini tutakaporudi basi Rashid Abdalla atakuwa anaendelea na taarifa zaidi za Sema na Citizen. Kwa hivyo kaa mkao, hapa ndio nyumbani.